Mama yuko hapa msaidie mtoto. Himiza mtoto aende. Kijana, mzazi, himiza mtoto afuate mwalimu huko anakoenda. Yes, yes, yes. Haleluya. Huyu hajaenda. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe Mungu. Baba uliyeshinda kaburi na mauti, Jehova mtakatifu, Mungu mkubwa sana, na siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kumalizia somo letu ambalo tuliloacha juma iliyopita. Basi Mungu wetu utuwezeshe tena na leo kazi yako ifanyike katika salama na amani. Ninapendelea fungua mioyo ya wana wako wote ambao waliofungwa, wote ambao hawajakupokea, wote ambao wanahitaji uwepo wako siku ya leo ni wao, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi mwanzo mpaka mwisho, tawala makutano na neno lako lifike kwetu tena katika jina la Yesu wa Nazareti. Amena. Bwana asifiwe. Ndio, nawazia juma jana, sijui nani anaweza kunikumbusha tuliishia wapi, kwa sababu mimi nimesahau. Tuliishia wapi juma jana? Ndio. Tuliishia aina ya ulozi. Tuliishia wapi? Nani mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Basi kama huko nasikia boga kutaya hiyo, sisi tunatayaka tu. Haleluya. Mimi niko mgeni, mimi ni mgeni hapa kwa wageni wale wanafika hapa. Haleluya. Mimi ni mgeni wenu wa kwanza. Kwa majina mimi naitwa Kizabi Mwanza. Mimi vile vile ni mchungaji kama vile mnaona hawa wachungaji, na mimi ni mchungaji mwenzao. Haleluya. Ndiyo, nina mke na jamaa kubwa na mimi. Hapa kwanza nilikuja tu na nusu, nusu ingine ni kwa ajili ya pengine wao masomo. Haleluya. Basi ninastahili na mimi kufanya kazi hii ya utumishi kwa sababu Baba alipenda tufanye. Haleluya. Basi ninapenda mnitegee sikio. Tulikuwa tunafundisha ni somo ambayo nilitosha katika funzo ya elimu au elimu ya kishetani au ile tunaita demonology, lakini nilichukua hapo tu sehemu kidogo na kuya kuileta kuwa kama kuifanya comparison kwa watu. Hiyo njoo iko topiki yetu na njoo ilikuwa topiki yetu na ndio tutamalizia leo. Topiki yetu iko nasema nini? Kwa wale walikuwa na makaratasi na wazee kuna makaratasi. Topiki yetu nasema nini? Hamkuandaa karatasi mchungaji.
Kulinganisha nguvu za Yesu na mapepo.
Mungu akubariki sana. Kulinganisha nguvu za nani na mapepo. Na wazee nilikisema kile kitu. Bwana Yesu amebariki sana. Ndio, tuko nalinganisha nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapepo pamoja na mamaji yote. Yote tunaichanga kumoja, tulinganishe. Haleluya. Tulinganishe kwa sababu upate kibali. Kila funzo yote unapasha kusikia. Hii niko naisemea hapa ni kwa walioamini na kubatizwa. Haleluya. Maana hii sio mahubiri. Mahubiri inakuja ni wewe hauyaamini upate kuamini Yesu Kristo. Lakini mafundisho haya inakuja sasa kwa wale walioamini na kubatizwa ili ujue. Maana wanasemaka hivi, adui wa baba yako na wewe ni nani? Na utamshinda ule adui wa baba yako ni mpaka unafanya nini? Ni mpaka unamjua. Haleluya. Hautapigana na kitu kile haujui. Hii ni faida katika Mkristo, unapaswa kujua hii maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nitakuhitaji mwisho, nitakuomba kwa sababu kutakuwa maneno ambayo tutaongea na wewe utakuwa hapa. Basi nilimalizia nikasema kuhusu na mambo ya maji. Na wakati nilisema aina ngapi za maji, nilisema aina nne za maji. Kuna maji jaune, maji rouge, maji blanc na maji noir. Nikasema hii maji blanc ni ya bazungu, maji jaune ni ya Warome, Magie rouge ni ya Bahindi na wa Chinese sehemu ya Asia, na magie noire ni sehemu za Afrika hasa, na ndio inaitwa ulozi. Haleluya. Na ndio nilisema acha niongelee sana kitu kinatuhusu, kwa sababu sisi ni Waafrika, tunatoka kule ambako kuna magie noire na tunaitumia wa mingi sana. Haleluya. Na wengine wanatumikishwa nayo sana bila kujua, na ndio maana nilipenda kuwafasiria hiki kitu upate kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa sababu ya kukufasiria upate kujua ni kitu gani adui wa baba yako na wewe ndio adui yako huyo. Basi nilifasiria haya maneno, sitarudilia sana kwa sababu ya muda, tunaenda nao haraka. Nilianza kufasiria maneno ambayo niliacha tu kwa hii, nilisema hivi: hawa watu hawa walikuwa na magie noire, nilishakuwataya kama balozi wa magie noire, na ndio ile unaonaka unaweza kuolewa leo siku mbili kukwele kunaisha, inakuwaka ni magie ile. Wengine wanakalaka wanavikana ile wanaita masque de vieillesse, iko ni Kifaransa, iko ni wanakuvika sura nyingine ya kutisha ambayo hautaiona wewe. Unajiona uko sawa, lakini mwenzi wako kukuona sasa, pengine wanakupatia tu uko na unasikilika tu harufu mbaya, hukumerite. Iko ni kazi yao. Na hawa watu wanafikiaka kiwango cha kusema anafika muniveau anapata totem, ile wanaita totem. Totem ni kitu, kwa mfano kisi tuko kwa makampuni hapa, kuna kuwaka kama unakuwa qualify. Kama unakuwa qualify, huyu mtu kunakuwa na mabenefits yote, anafanya nini? Anaipokea ya ile kampuni, si ndio? Si ndio? Msiniachilie mimi kusema sana nionekane kama msemaji sana, na mwewe mwanze kuitika. Haleluya.
Amen.
Na hao ni vile kama anakawa sana anapewa totem. Na ndio mnaonaka masimbo, kwa masimbo wengine tunaonaka kwa manyumba, kuma business yao wanatia masimbo kama ni ya ndege, ya pusi, ya chui, ile iko totem, ni mtu inakuwaka ndio ni totem, ni kile kitu anampatia kia kuanza kujigeuzia hapo. Wengine wanageuka kuwa ndege, ni totem yake. Wengine wanageuka kuwa pusi, wengine wanageuka kuwa hiki, ni totem kufuatana na yeye mwenyewe kisi atachakula. Haleluya. Ndio magie hiyo yote hiyo ni kuhangaika tu. Haleluya. Ni kuhangaika tu. Tuna baba yeye majina yote eko. Kama wewe ni mchawi, yeye ni mchawi wa wachawi. Haleluya. Kama wewe unajiita kuwa Mungu, yeye anakuwa Mungu kuliko miungu. Mungu wa miungu yote. Haleluya. Haleluya. Nilisema tena hivi wakati niko nafundisha hii somo mara mingi sana nakuwa niko nafundisha hii masomo mafasi mingi na tia naambiaka batu mko naomba kwa sababu hii masiri niko nakupatia nafanyaka batu wengine, wewe mwenyewe uko tu empty, unakuwa unaingizwa kwa sababu unajua ili siri iko na kuingia ndani ya nafsi yako. Ile saa inaingia ndani ya nafsi, ile saa unabibeba inakufanya na kuwa kama vile mtu mwenyewe anabeba kitu fulani na kile kitafaa unakuwa possessed. Na ndio maana attention, vitu vya kiroho inafaa uko naomba. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa uko naomba. Hapa watu ndio vile wanakuwaka. Sina kule nilimalizia. Naenda tunaanza kwenda natoka sasa kule kunguvu ya ulozi ni majile, machine one. Hii ya jaune sikufasiria na mengine sikufasiria. Ni birefu sita hatutamaliza leo, ni somo ya tunamaliza miezi 2 tuko namaliza iko demonology. Haleluya. Lakini ninakuja sasa kwa ajili ya mapepo. Kuna mapepo ya kuachana. Haleluya. Mimi ningaliki nasema, lakini sasa tutaanza kwa maandiko hapa. Tutasoma maandiko la kwa mutasamee. Sunasi yasema andiko moja. Mchunge tutaisema huku comparison sasa. Tunaona nguvu ya mchawi na nguvu mapepo na nguvu ya Yesu. Ndio comparison ile. Ndio uchague ule Mungu uko natumikia au ile miungu beko natumikia au ile beko natutisha nayo, ukompare na huyu Mungu uko namtumikia leo. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja mwi paragrafu inasemea sasa kuhusu na mambo ya mademons. Hii mademons nitasema kuna mademon nyingine inapatikana sehemu za makaburi. Haleluya. Kule kwa makaburi mnaonaka tunaendaka tunazikana, tunafanya hivi. Kuna kalaka mademoni kule. Na ile mademoni nayo inakuwaka na kazi yake. Hii mademoni mara mingi sana inakalaka inaletea watu kama Atakena hii mademons ya makaburi inaletaka mikoshi kumwili. Utashangaa mtu uko anatembea kama vile huko mtu ana mikoshi. Haleluya. Pengine magonjwa isiyomalizika, magonjwa mtu kama vile sasa atakufa kesho, magonjwa ile ya hatari hatari. Haleluya. Ndio kazi ya hii mapepo ya makaburi. Na hao watu wa magicien wanaenda kuievoke ile na kuanza kuitumikisha. Hata wao walozi wanaanza kuibeba ile na kukutupia hapo. Haleluya. Tunakuja kuna mademoni nyingine ya baharini. Haleluya. Kuna mademoni nyingine inakutanishiwa baharini. Hii mademons ya baharini nayo kazi yake mara mingi inakuja banaizoea kuitumia sana ni juu ya success. Success tutaita nini mkiingereza? Success, success ni Kiswahili, Anglais success, eh? So unaona success pastor. So unaona mtu kama kuna yes, uko ile success iko naleta au business yako inapata kavumo sana. Haleluya. Iko naleta success. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi sana wa mingi wanaitumikisha. Na ile mademo nayo tena ya bahari inaua. Haleluya. Inauaka. Na mara mingi sana kama inamuingia mtu, huyu mwili haukuwaki sawa. Mara mingi sana inazoea kunywa damu ya mtu sana. Inakunywaka sana damu ya mtu, asikia mtu hana sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata yuko anatembea unamwona saa mtu anaweza kuwa yeye akimanifest, mbona unamwangalia unasema huyu mtu lakini yuko tu sawa huyu. Haleluya. Kama mtu yuko atake na ile mapepo ile. Nayo wanaitumikishaka nayo kwa kuwa inaonekana iko natumika na watu. Hivi vyote vinatumikaka na watu, itakuwa inakuingia, inakala ndani yako. Kwa sababu haitaweza kuishi yenyewe. Hata ikiishi yenyewe itatafuta kiumbe kimoja ikale ndani yake. Haleluya. Na hawa ni wale hawana na Yesu Kristo ndio inawatawala pia. Mnifuate mzuri. Kunakuwa mademon zingine inapatikana mugiza. Tunajua giza ile black, ile giza muna mademon. Hii mademon iko mbaya sana. Hii mademon kazi yake tu specific, kazi yake ni kuua. Hiyo ni kuua. Kama huko atake na ile, we ujue bale banakuya ni kukubeba kukuua. Haleluya. Hii mademo yote inauaka. Hii mademo yote inafanya hivi. Lakini hapa mara mingi kazi yao ni kuua tu. Ndio kazi yao sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mademons ambayo inakaa hapa. Haleluya. Hapana hapa kwa plafond hapa hivi. Ni dunia ya ulimwengu mwingine, hapa angani hapa. Haleluya. Hapa ndio panapatikana mademo ile tunaita sema mademo géant. Mademo géant ni mademo ambao viongozi ambao ndio wanafaa control ya dunia hii, na ndio wanasababishaka wewe kama maombi kako keko kabongo bongo juu ya tumahitaji twako, hatutapita pale, hatuendi fasi beko natugandamiza fie tangia niliombaka, tangia mimi naombaka vifanyikaki, hatutaweza kupita pale. Unajua habari iko pale, kuna mashea. Haleluya. Ndio wanaangalia kama ni mambo ya tena beko na babi tuna Biblia, ndio shetani naye anavitumikisha. Kama tunasema mo upendo, bo beko na bana multiply ile upendo na kwa namna nyingine. Kwa mfano kama ni amuru, utakutanisha watu wanafunga ndoa mkanisa. Sasa bo wanapitiliza, inakuwa ni amuru ya kupitia, inakuwa demoniac, inakuwa demons, inakuwa love iko demons. Kwa sababu ndio ile unasikia wengine anajichanja kulizio kunatoka damu, na huyu anajichanja kama ndio bananyonyana na kulapa. Ile iko demon, beko nafanya ma pacts, beko nafanya ma ile inakuwaka ni automatically inakuwaka ni demon yako nasimama pale ndio naunganisha. Ile inaletaka mikoshi sana kama kuko muhimu lichaka fanyaka vile. Ile sikia niambie risk yake ya ile. Ndio ile kama ule mwenzi wako anakufa. Ile mademon ilisimamiaka juu ya kuunganisha ile pact.
Ile mademo inaanza kukutesa sasa. Wewe wakaele mkibemba mwile chini kwa wanasema wakaele manake inosa ndio utashikia mtu azalaki tena. Ni ile mademo haikupendi. Huyu ni bibi bwana wa wenyewe ashakafanya pacte na mwingine. Unaweza kufia hapo hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko naolewa, maandiko yanatuambia mume au mke mzuri anatoka kwa nani? Kila kitu kyote kama unapofanya omba. Niko narudilia tena hiki kitu. Kama unapofanya omba na maombi yako iwe yenyewe itaweza kupita pale. Haleluya. Iwe itaweza kupita. Ni ile maombi yenye kuwa na moto, kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto. Ile saa uko na pasula pale inasambaaka mademo pale kuacha njia mpaka maombi inafika. Kumbuka Danieli huko kipindi kimoja aliombaka na udhaifu, alikuwa anaomba kwa sababu ya Babeli, utumwa wao. Mungu alitabiri tangu zamani bataikaa utumwa miaka na miaka hivi, kipindi fulani itafikia mwaka fulani mtaondoka, lakini ilifikia ule mwaka inaenea bado hawajafunguliwa. Danieli akaanza kudeklare mbele ya Mungu, akaanza maombi. Lakini kumbe ile ile siku Mungu asemaki bongo, alikuwa ashatuma messager Gabriel kuja, malaika kuja kumletea habari yote, kwa sababu yeye ndio messager au messenger. Lakini alifika pale angani eko bloqué. Haina nafasi ya mizakaba na bloqué ule, afu wewe maombi yako wewe unaomba gani? Wewe unaomba gani? Wakati alijua Gabriel anakuja kwa Danieli anasema Mungu alinituma toka zamani, lakini nimezuiliwa pale. Haleluya. Wakati Mungu alionaka, mbona Danieli angaliki anaomba tu anisha mtuma Gabrieli. Gabrieli naye anakawa kuangalia sasa, alishazuia Mikael kuya, Michael kuya, ule ndio yani jeshi wa vita alichukua kufanya atake pale, kupigana ya ajabu, ndio anakuwa libere. Niko nakwambia kazi ya Mungu, hatui hapa tu ya kucheka kucheza. Tuko nakwambia kitu ambacho kile kenye uko nashindana nacho mu maisha. Na ndio maana utakutanisha Bakristo ba mingi bako najiita Mkristo ni hapa huko mzima, me spiritually hauna Mkristo huko mpakani, na ukifwa wewe uko naenda kule wanaita kunini ku transit. Bote ni kwenda kule ku transit kumchunga shetani siku atahukumiwa, njoo mwe bote, kwa sababu yeye wewe hautaingia moto. Ile mtu asikulongoza sema ukikufa tena mzua la moto, wewe hautaenda mzua la moto kwanza. Ile zua ya moto bakufanyizia wewe, bali mfanyizia shetani na malaika zake. Ni paka boba onje kwanza ile njoo kuko hasira ya Mungu kule, kisha njoo na mwe bote wenyewe mlimfuata. Unaona mtu kama yuko nakula muhogo wa kuchoma, sisi tunatoa makanisa. Muhogo wa kuchoma, si unajua? Kama uko unatumia na kalanga. Kalanga ngapi inaendaka juu ya muhogo moja? Nilikuwa nasemea juu ya hii mademo yenye kuwa angani. Ndio iko nazuia maombi ya wengi. Haifiki mbinguni. Uliomba zamani. Hapo na mafanikio. Haleluya. Na ndio maana maandiko yanasema muone watumishi haraka. Hatuna hapa bure. Juu ya kuikala tu tunaongea. Ano, njoo kazi tuko nayo. Kuja utaona sasa mimi mahitaji yangu iko, lakini tutakutilia mkono. Mungu atasema nini, atatupatia ma strategy. Haleluya. Hii maneno niko nasema ni maneno ambayo ndio Mungu alinitiaka sana kuisema. Mu makanisa mingi ba mingi baliniona banekalaga banasikia uoga sana. Okay, mimi sina na kitu niko nasema tu vile Mungu mwenyewe na mimi aliniambia niseme. Kama wanapenda wampiganishe. Haina hata mimi ni inonsa wa wenyewe. Mimi niko inonsa wangu. Vile vile kunakuwa na mademo ambayo iko tu inakalaka inaishi mu madhehebu. Madhehebu manake nini? Unisikie mzuri. Utasema wanasema mkanisa mko makati mapepo. Ndio. Mimi nakwambia vile. Haleluya. Na kuna kwa ingine kwa Teresa tu mapepo ndio ile mkifaransa tunaita sema kama iko mademo religieuse. Iko ni mademo iko na jiinteresse sana juu ya mambo ya vya Mungu sana, lakini haina vya kwa Mungu, ni juu ya kutrikie tu bantu na kubeba bantu ba mingi. Hii ni mapla ya shetani alichatia mitego juu ya kufanya bantu bawe possessed. Na hayo mademo kazi yake ni kufanya mtu akishakuwa na ile mademo ndani yake, ndio utamwona leo alikuwa pa hii kanisa kama hata Ya mkanisa tunamwachia hayo Pastor William. Tunawaachia toka nje, unaanza kuangalia mabudget. Hapa nitalipa nini? Haleluya. Ukishakia mkanisa, hapa sasa na mimi nitaanza kumwimbia Mungu. Tena mamingi benye kuwa possessed na hii mademo religieuse. Utamuona leo hapo pa hii kanisa. Basi tena anakuwa pa kanisa, kazi yake ni kucheza tu kwa kanisa. Yeye na wazia sema ndio Mkristo. Haleluya. Lakini sisi wenye kujua mambo ya demonology tunajua sema eko possessed. Haleluya. Leo yuko pa hii kanisa anaenda kushukuru, anaonekana wapi tena je? Kisha tena kama kule utaona yeye tena anakuja pa kanisa. Amuyaona bibi hivi. Munihurumie sana, mimi niko nasema vitu ambavyo nguvu ya mapepo iko. Haleluya. Ni hatari sana. Sasa mimi hapa kuma demons ndo yani tuna aina nasema aina moja, mbili, tatu, nne, aina tano ya mademons ndio hiyo nasema hapa. Haleluya. Ndio mademons ambayo tuko tunapigana nao. Ndio mademo ambayo iko natutesa. Sasa mimi ninapita hapa. Nilisema sikawii leo. Sikawii leo. Lakini hapa niko naruka. Peko vitu vinene sana vya wewe kusikia, lakini hautakuwa kapabli wa kusikia. Hautavisikia. Haleluya. Lakini neema ya Mungu hivi pole pole tutaanza kuwa tunaelezeana. Saa nyingine wakati tuko tunafundisha hapa nataka kuacha niwajilie hapa kisi natoka mkusema hata kufoni unaniita pastor, afu pale nije nitakwambia haina tu pale nakwambia mkanisa. Mkristo tunatambuliaka na nje, haina tu mkanisa. Juu mwa wote hapa ni Wakristo. Eske ni kweli ndio kisimu? Tunatambuliaka ni kule nje. Huko wewe peke ndio kule utatambua sababu ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Tunaenda comparison. Comparison. Haleluya. Ninatafuta kuanza na mapepo ya makaburi. Haleluya. Mapepo ya makaburi kulinganisha na nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kama kuna watu ambao wanatumikisha mapepo ya makaburi, kama mapepo ya makaburi iko nanisikia hapa ninaposema, ijue kama Yesu eko na nguvu, iko unique. Haleluya. Shetani anaitwa mwa Francais banaita sema nasema Satan il est puissant. Ndio kisi Faransa anasema. Lakini Mungu banamuita sema Dieu il est tout puissant. Unasikia kisi vitu vinaachana pale. Il est puissant. Mais Mungu yuko tout puissant. Haina wa kucheza naye. Kwanza hata tuwe mwenyewe. Mungu ndio alimtengeneza na yeye. Niseme tu hii jina kutengeneza kwa sababu anamkosea sana. Twende kitabu cha Marko sura 1, nilisema tunaanza kusoma sasa kitabu. Wasomaji munisaidie twende haraka, sipendi kukawia. Na bakisema na kawia ni nyie wasomaji mtabatupia. Marko sura 5 mstari 1 tunaenda mpaka 14. Comparison entre mapepo ya makaburi na Yesu na nguvu ya Yesu Kristo. Karibu wasomaji. Uko nachia wachungaji babiana mko hapa. Benye kwa na mabiblia ni wangapi wanyanyue kwa vidole? Benye kwa na Biblia karibu ndio papa naona mwingine ni nani? Sio wote hapa tuko na Biblia. Wengine bako naona nakataka kunyosha. Mko na Biblia? Hapa tunapenda yako mtu mmoja anyoroshe kidole ambaye atasoma. Yeye ndio ataanza. Hapa kutatoka mtu mmoja atakusomea naye Biblia na yeye ndio atakuwa anafuata. Na hapa kutatoka mtu mmoja atakusomea Biblia. Na wachungaji vile vile, mchungaji mmoja, yani 1 2 3 4. Hao watu wane ndio watasimama na kuanza kusomea Biblia. Ukisikia na sote huku uwe tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema msinikaushe, ni nani ataanza huku? Huku ni nani? Basomaji, Mungu kwenda kwa university.
Mesema Marko ngapi?
Baba nisomee Marko, nasema Marko sura 1 mstari sura 5 mstari 1 hadi 14.
Sasa wewe huku ndio utakuwa wa pili.
5. Umesema Marko 5.
1:14.
Tunasoma Marko 5 sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 14.
Ndiyo baba yangu.
Biblia inasema, wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka katika mashua, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena katika hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Ndiyo.
Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. 5. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. 7. Akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu, usinitese.
Simamia tu hata pale pale, usifie kule kote. Haleluya. Tuko napenda kwenda haraka haraka.
Amen.
Sikilika sikilika tu. Haleluya. Ule alisema ni Yesu usinitese, ule alisema usinitese ni mapepo ya makaburi. Haleluya. Sasa kama mapepo iko na kama tunatumikisha mapepo ya makaburi, tujue tuko nahangaika bure. Wewe uliye hapa umtumainie Yesu na kusema kwamba Yesu akiwa ndani yako hakuna pepo yoyote ambayo itatoka makaburi itakufanya kitu. Haleluya. Tunaonaka hata pa kwenda kuzikana wote wanasimamia kule mbali. Haleluya. Orki kule njoko kwako kule utaenda. Ndio kisi mimi nasemaga hapana, ndio maana nasemaga ba mingi maneno nasemaga sema nasikiaka uoga. Ndio kweli. Tu kweli yote inaumiza lakini inabakia kweli. Tu unaona kisi nasemaga, unaona kisi tuko hapa wingi. Tukigeuza mokotre ndio wingi wa makaburi uko hapa. Hii inaniambia kweli. Hivi kisi tuko hapa ndio wingi wa makaburi. Ili pale huko najua tusijui kama tuta yako tutaiwekea wapi. Ndio kisi ulivyo. Uko najivuna bure. Haleluya. Uko na vimba bure. Kaburi. Hapana kuogopa. Mtumainie Yesu. Wewe uwe tu na Yesu. Uwe kama uko na Yesu uko na kitu chote. Baba yako na nguvu. Hakuna pepo itakutatiza wewe uko na Yesu. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Pepo asema pepo ya baharini na Yesu. Batusomee Marko sura 3 mstari wa 9 hadi 12. Karibu dada kule.
Unapenda sikurekodi hata hivi utakuwa.
Marko sura 3 mstari wa 9 hadi 12.
Marko 3 mstari wa 9 hadi 12.
Ndiyo. Ndiyo mama dada.
Akamwambia mwanafunzi wake ya kwamba chombo kidogo kikae karibu naye kwa sababu ya mkutano, wasije wakamsonga. Mstari wa 10. Maana aliwaponya wengi, hata wote waliokuwa na msiba wakamrukia wapate kumgusa. 11. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. 12. Akawakataza Wasimdhihirishe.
Ni mtu wa mzaa huyo. Haleluya. Yesu alikuwa pembeni ya bahari. Alikuwa pembeni ya bahari akifundisha makutano makubwa. Sasa makutano ilisonga sana. Sasa ilifikia sasa Yesu akamwambia wanafunzi, no, mnitafutie chombo kidogo. Chombo kidogo kwetu tunaita mkifanana mabarketi unaona hii ya mso zaidi. Hiyo sio meli, hiyo ni tunaita nini? Mitumbwi. Mimi niko mtoka Kalemi. Kutoka Kalemi tunasemaka mtumbu. Juni moja. Mitumbu mingi. Lakini mitumbwi sijui kama ndio ya wapi hayo. Basi mnisogezee chombo kidogo nikale ndani yake, kwa sababu mikutano inazidi kunigusa, kwa sababu bado nakuya bakimgusa banapata uponyaji, kwa sababu walisikia habari kuna wengine waliponeshwa hivyo. Haleluya. Na mapepo nayo ilijua kwamba tuko watake na mtu mkubwa yuko hapa, ilipiga magoti mbele yake na kuanza kulia mbele ya Mungu. Akawafungisha akasema, sipendi mnijulishe kubatu kisi niko. Mapepo hii yenyewe tuko tunajivunia sema sisi tuko na mapepo, tuko na mabashiko je. Hiyo hiyo ndio iko na kukimbia kupembeni, iko napiga magoti na kuogopa sana Mungu na Yesu akufunge kinywa. Haleluya. Baba haina mtu wa kuchezea. Mapepo ya bahari inapiga magoti, ile yenyewe iko natuletea masiksemu mashop, tunavimba tunafanya hii ni vya bongo. Yesu Kristo ndio yuko na nguvu, anaweza kuvikataza. Sipendi mumfanzie tena hivi na mtoke. Haleluya. Kama uko mtumishi wa Mungu uko hapa, uko natumikishwa na Baba, unastahili heshima. Haleluya. Unastahili heshima, hii nakwambia wazi, lakini habatakwambia kwa sababu benyewe beko na kuona, banakuona, banaona moto ndani yako, na ule moto banaona beko na ukimbilia mbali. Haleluya. Banaonaka moto. Ndio utakutanisha mtu unatoka mtu kama anakufa leo, wengine utasikia wanaanza kwenda kumakaburi usiku, bamasitu wa maji, na kuanza kwenda kucheza kwa kaburi yake, kuanza kumlamusha yule mtu, wanaanza kumchezea, wanamzungusha. Ndio kisi wanafanyaka, wanaanza kumchezea yule mtu, wanamzungusha mbele ya kumtumia kama chakula mu magic. Sasa huyo mtu huyo wanafanyaka hivi ni ule hayaamini Yesu Kristo. Na hapa si tu baba yenye kuya mkanisa hapa. Uko na pretend unakuya mkanisa juu na wewe tukakuye tukakulilie tukakilio. Ndio ba mingi banataka pa kanisa vile. Mwingine anakuja mkanisa juu ajulikane na yeye asema na yeye anakusanyikaka. Magumu fulani tutamsaidia. Batanisaidia. Haleluya. Nione na watu mubaya. Haleluya. Nione na watu kwa hivi nakwambia wazi. Kuya hapa kwa kanisa juu ya Yesu, hapana juu yako, hapana juu ya mchungaji. Kuya juu ya Yesu. Haleluya. Kuya juu ya Yesu, hii nakwambia wazi. Na hivi niko nakwambia, kisi tuko humu banajua sasa ni Mkristo kuna waka moto, ni Mkristo kuna waka moto, ni Mkristo kuna waka moto. Na wale wengine kwa watu wote ndio bana banakotaka kama somo, kama kubalokota na kubaua sana. Ndio ile nasemaka si mtu anaacha maproje yake, anaacha watoto yake, anaacha mke mume, afu anakufa, anauiwa mumaji, kisha anaenda kumchezea mtu anaacha maproje yake. Ile mimi nasemaka mimi siku mimi nitakufaka. Siku mimi nitakufaka. Kama ni frere, kama ni sœur, kama ni baba, kama ni mama, unakuya mumaji kuya kucheza pa kaburi yangu. Takakufanya mubaya. Haleluya. Haleluya. Niko nakwambia nikingaliki mzima. Hapana kusubutu. Naacha maproje, naacha watoto, wewe uanze kuya kuna nichezea mkichawi. Takakupika kitu kimoja. Utakarejelea. Utakaenda huko kilema. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo ya anga. Nilisema hii mapepo ya anga ni mapepo, ni mademoni iko ma giant demons. Haleluya.
Iko ma giant demons, na haya ma giant demons amba ndeko nazuia maombi ni ma demons moya nguvu, na njo ba responsable banasimamia juu ya hii maactivité yote iko napita hapa chini. Kama ni juu ya busharati, benyewe njo beko na motivate. Haleluya. Kama ni juu ya maongo, kuna demons ambao anasimamia ile beko pale yulu ma responsible, ndo wale ambao beko nashindisha maombi yako hapana kufika mbinguni. Maombi ya kanisa haifiki mbinguni, na hasa kanisa kale hakana maombi sana. Kanisa kale hakana maombi sana ni wewe na mimi. Haleluya. Hii niko nasema wazi, hii makampani naambia tutabiacha na utazikwa unakufa. Lakini kama unakufa na Yesu ni uko bien sana, nakwambia maisha yako uko sawa. Uko sawa na utaishi mzuri kuliko jinsi uko naishi hapa duniani. Lakini kama unakufa bila Yesu, nakwambia ni wale mateso. Hii maisha tuko nayo hapa juu, sijui hapa kama ulishakubakia na jua maya wewe kufa, kama ni mwaka mmoja wewe kufa, ni jua hujui. Kisha tuko nakwambia ugeuke haupendi. Na pengine tukitoka tu hapa. Asante. Haleluya. Madimoni ya anga na Yesu Kristo. Yesu alisema haya mademons ndio ile nilisema ambayo ilimsimamisha Gabriel pale, si ndio ile nilikwambia? Haya mademons Yesu alitupatia strategy ambayo ya kushindana nayo. Haleluya. Strategy ya kushindana nayo, acha tusome kitabu cha Waefeso sura yake ya sura ya 6 mstari wa 16 hadi 18. Karibu msomaji.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Waefeso 6 mstari wa
Nilisema 6:16 18.
Tunasoma katika jina la Yesu. Zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani, mkiitwa ngao ya imani,
Sema mzuri pale kile Kiswahili.
zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani,
Sema mzuri tena.
zaidi ya yote samahani, ni tofauti wa mabiblia kwa sababu kuna Biblia
Mkitwaa. Sasa wewe soma hivi sitakwambia baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu tena.
Amen.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Kuwaombea watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine wanashindwa, wanastahili msaada wetu. Haleluya. Ni wewe kuwaombea. Wanasema tuwaombee na watakatifu, si kujiombea peke yako na wengine, maana maombi ya watu wengi haifiki.
Amen.
Tuwasaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, namikaribisha tena hapa kanisani kuna maombi. Na ile maombi iko hapa inaondoa siku ya tano, siku ya tano na siku ya sita. Swahili ya Tanzania tunasema Jumamosi na Juma nini? Jumamosi na Ijumaa. Mtanihurumia, mimi natoka Kalemie jamani. Hii Ijumaa, Jumamosi, Juma ngapi hiyo? Haleluya. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu maisha nifunza mengi. Hapo si kama niko nasema Swahili ya Tanzania hapa. Mubarikiwe sana, Mungu anibariki sana. Mnanifunza mengi. Haleluya. Pokeeni chapeo ya wokovu. Asema zaidi muvae ngao ya nini? Ya imani. Haleluya. Mambo yote uko naifanya iko na ushuhuda na ushirika na kuhakikisha Ndani yako kama maneno uko naisema iko sawa. Haleluya. Ndio imani. Mara yangu ya kwanza ambapo nilisimama hapa nilifundisha habari ya imani. Kama mtakumbuka, nilikufundisha habari ya imani ni nini? Ni kuwa na uhakika kabisa ya maneno ambayo hauyaoni. Wakati uko unamwambia Baba napenda hiki, iko natoka ndani na kweli ndio vile uko na jinsi. Na hii maneno ndio inakalaka ni mtu kama iko naishi hivi, ile ndio tunasema iko naishi mu life, iko positivities life, iko maisha iko positive. Mtu iko naishi maisha iko positive, maana yake benye uko nafanya iko positive na biko naenda biko positive. Kwa sababu kama uko naishi mu doubt, uko naishi maisha ile tunaita sema iko negativities life. Haleluya. Yote yenye uko nafanya biko ndio negative, negative, negative kwa sababu hauna na uhakika kabisa. Nilisema nisikawie lwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maji tuliongea ya uchawi na ulozi. Haleluya. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 9 hadi 19. Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 9 hadi 19.
Tunasoma katika kitabu cha Matendo 8:9 hadi 10 na
Ndiyo baba yangu. 19.
Biblia inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa mataifa na Wasamaria,
Ndiyo. Kwanza wao ushangazaji aje kama yeye.
akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu ndogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu aliye mkuu.
Aha.
11.
Ndiyo.
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake 13. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali lile neno la Mungu, wakapeleka Petro na Yohana. 15. Ambao waliposhuka wakawaombea, wakampokea Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Wakati Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mkono juu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Bali. Haleluya. Baba asante. Asante
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Piga kwanza makofi kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Simoni alikuwa ni mchawi wa kutisha. Na wewe wazia mule mlikuwa wachawi. Hawakuwamo wengine. Haleluya. Sasa huyu mpaka na Biblia inamshuhudia. Jamani, tubebebe kwanza bibitu live, tupitie kwanza hapa. Eskaliko ni wa mzao huyu. Haleluya. Kama ni kupaa, yeye alipaa kukupita. Haleluya. Kama ni kuroga, yeye alikuwa special. Haleluya. Mpaka na asema alitisha. Mpaka na watu wakasema huyu haina wa mchezo. Banasema huyu kweli huyu anatoka kwa mwili wa kutisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alipoona watumishi wa Bwana walikuwa wanambeba Yesu, yani Roho Mtakatifu ndani yao akiwaka moto, anaona kabisa wanaanza kuombea watu nao kuwajaza moto, kwa sababu aliwapatia Roho Mtakatifu wanawaka. Aliona mumajiki kusema au akili beko nacho kiko nguvu zaidi kunizidi mimi, na ndio maana alisema hapana, bwana tunegosie na mimi, hii inakuwa hoji. Haleluya, hii ni hoji. Hii niko nakwambia batu ba mingi mtu magundi, batu ba mingi muburafiki, batu ba mingi katika kukaa, katika kutembea, banaingizwa munguvu ya kichawi bila kujua. Haleluya. Anajikuta eko vile amekwisha kuzamishwa. Ni ole na bahati mbaya. Hii niko nakwambia, fanya haraka utoke ndani yake. Hii nakwambia wazi, fanya ile mapepo ile iko na kufanya wewe unaitwa kuwa mlozi, maana yenyewe njo ulozi. Wewe unayetumikishwa unakuwa mlozi kwa sababu inakuingia wewe. Hiyo jinsi iko na uwa wengine na kutuma wewe uwe baba yako na mama yako. Wewe unawazia wewe ndio uko ndugu yake. Haleluya. Wewe ndio ulizalika pamoja na yeye na hiyo pepo. Hii niko na hapa, hii ndio ujinga ambayo tuko watu weko nao na kuzama ndani kabisa na kujiona tunafaa. Na wengine wale na bahati mbaya, kwa sababu hii inakuwa ni majini wazi tu naongelea kwa sababu ndio niliyafundisha. Wengine wana wako na tafuta hata kwa sasa atatoka hapo namna gani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hapana kuwa na boka. Ule Simoni aliamua kuja. Anakuja Simoni anataka kusema, bwana, mimi niko na nguvu yangu, niko na nguvu yangu, lakini hii yenu inapita. Tunegosia talari mimi nitanipatia. Wakamwambia sasa toka mbali. Toka hapa. Hii ni kwa bure. Baba amemimina roho kwa bure. Atakaye njoo upokee kwa bure. Haleluya. Haina vile uko na baba itakutuma uwe baba yako, uwe mama yako, uwe ndugu yako wa damu, ndugu yako wa damu. Na uko na chinja unalia na kulia, unasema baba kwa sababu haina wewe. Na vyenyewe biko kama vile ushirika bana, na samani kama vile niseme nini? Waskari, niseme vile. Mtanihurumia, niko natafuta Kiswahili. Kama vile waskari wakati kuna kwa kusaini. Haleluya. Nakwambia wazi, wamingi wanaingizwa bila kujua. Leo hii nakwambia wazi, ni heri haungesikia maneno mimi nasema hapa leo. Kama uko hapa, ujue siku yako inakuwa kidogo, unataka kukamatiwa.
Amen.
Haleluya. Unabakia na siku nusu sana. Haleluya. Inakwambia wazi, utanasa. Ndio Swahili hiyo.
Ndio baba.
Najua Mungu anibariki sana. Unabakia hii ni area tena unafanya mistake leo kukutanishiwa hapa kama uko na ile nguvu. Ni area haungekuya. Haleluya. Ni area haungekuya. Hii nakwambia wazi, kama Baba yako na nguvu, kama Mungu aliyetanda mbingu na dunia hii Nakwambia hii niko nasema hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Na kama niko mtumishi wa Mungu, ninasimama hapa si kwa nguvu yangu wala kwa mamlaka yangu, nasimama kwa ule aliyenipatia na kuita nifanye kazi. Haleluya! Kama uko hapa utatia moyo ndugu. Kuna mtu mwingine ambaye aliyekuwa ni mwalimu wa sheria, alimfuata Yesu usiku, kuja waone, kuja utuone. Inakwambia tumelunguza vya mingi, ina tunakwambia tumelunguza na hawa. Kama unatoka mwile usiwajia sema utakufa, watakia kufuata wale wenyewe ulikuwa nao shirika, utakuwa protege mara tatu. Haleluya! Kwa jina la kwa nguvu ya Mwana, Roho Mtakatifu na Mungu. Haleluya! Ile Trinite ile ndio nguvu ya Mungu, ndio secret ya Mungu. Nitakufundisha juu ya mambo ya ile Trinite. Ile Trinite ndio nguvu ya Mungu. Na ndio maana watu wenzake, kwa sababu wao bakikuya 1000 banakia kukuta nguvu iko 3000. Akikuya moja anakia kukutanisha nguvu iko tatu. Yaani iko Trinite. Hautakawezaka hata siku mwa Mungu ni mjanja sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mubebane mkuye je mwingi bwenu mara hizo. Haleluya. Nawazia nafika mwisho. Na tutafuta kuita kama unekalaka hapa uko na rota uko na kula kula vyakula usiku, karibu hapa tukuombee. Ni nguvu ya kukuinisia uchawi. Inakwambia wazi, haina kitu cha kucheka. Karibu kuya tukuombee. Pia pige magoti hapa. Sicheki. Karibu. Karibu.
Hallelujah.
Wachungaji karibuni.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Mimi sioni wa kufanana na Yesu. Hakuna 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 wa kufanana na Masia. Mimi sioni wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana wachungaji. Wamama, nawazia nilisema kama unakalaka uko nalala unalota uko nakula vyakula kuma feki, unakula kula vyakula manyama, unakula kula vya vile. Ile inakalaka ni manguvu ya kulishwa vyakula, na njoo maana bamingi beko nalungula matumbo isiyoisha, maradhi ya matumbo, bengine banaingizwa nguvu ya giza matumbo, manake banalishwa vyakulishwa usiku. Tuko na basaidia kula nyama wanatulisha, inatuletea magonjwa isiyowezekana. Bengine mabuzazi inabebwa vile vya vile, bengine banaingizwa mpaka mubuchawi. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes, sir.
Tupige magoti watumishi wa Biblia mkosi.
Hakuna.